Wachezaji tuliongea masuala ya kiufundi zaidi, lakini by the way tunajua kwamba sasa Jamhuri ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo lazima tusete akili zetu, tucheze kama tuko nyumbani na kuhakikisha tunakuwa bora zaidi kwa opponent ambao tunaenda kukutana nao hapa na kuweza kunufaika na alama tatu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa na kumaliza game kwa kupata ushindi wa goli 2-0. Waendelee kutuombea. Sisi washabiki wetu tunaona leo wamefika, wametupa support. Ya, ni jambo zuri kwetu, inafarijika, lakini vile vile waendelee kusupport tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa nje ya nyumbani, tunahitaji support yao. Unajua mshabiki ana nguvu yake katika timu, ana nafasi yake katika timu. Mchezo wa kwanza tulipoteza, nafikiri tumefika kwenye kiwanja cha mazoezi, tumefanya masahihisho, tumeangalia wapi ambayo tumeteleza. Next time game hii ya pili tusiweze kufanya hayo makosa. Tumeweza kufanikiwa kupata goli 2-0. Nafikiri wachezaji wamecheza kwa discipline zaidi na kuweza kupata hizo alama. Yes, tutakuwa na Coastal Union, mchezo ambao utakuwa kama tuko nyumbani.
Yeah. Yes.
So Coast ni timu nzuri, Coast ni timu nzuri, ni timu nzuri na ina vijana wengi sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kuifanyia kazi mechi, nafikiri mpaka ikifika Oktoba 19 tutakuwa jambo letu linaenda kuwa vizuri.
Yes.
Yes. Nafikiri tutaenda kukaa chini kuangalia mechi yetu vizuri zaidi na kuifanyia marekebisho pale ambapo tumeteleza. Pia tutakuwa na kazi ya kumwangalia opponent, kujua strong point yake na udhaifu wake, ili tunapokuja kucheza na Coastal basi tuwe katika hali ya amani kabisa na kuweza kuchukua hizo alama. Asante.
Shukrani mwalimu.